Nyakati za shida
Na hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Karibu sana tuendelee kujifunza maarifa mbalimbali ya kimungu, na tuko na somo letu la maisha ya wokovu. Tumefahamu kwa upana kabisa sehemu yetu ya kwanza, na kuna vifungu ambavyo tumevipitia. Sasa hivi tunaendelea. Hii ni sehemu ya pili, na tunafahamu mbinu kuu nne za kudumu katika wokovu. Mbinu za kudumu katika wokovu. Kama ulikuwa unapitia changamoto kwenye wokovu wako, umekuwa unakutana na magumu, vitu gani ambavyo vinakatisha ama vinatamani kukatisha safari yako ya wokovu, basi somo hili linakuhusu sana, mtu wa Mungu. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia na mimi naitwa Innocent Mashauri. Jambo la kwanza la msingi la kulifahamu kabla hatujaenda mbali zaidi ni neno la Mungu. Unajua, ili kuishi maisha ya wokovu kwa ushindi kabisa, unapaswa kusoma, unapaswa kulishika, lakini pia kulifuata neno la Mungu. Biblia inatuambia hivi kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi 119 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, ni kwa jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii na kulifuata neno. Unaona? Lakini pia hata ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 17, Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, aweze kukamilishwa, apate kutenda kila tendo lililo jema. Unaona, tumezungumza kwamba maisha ya wokovu ni maisha ya mapambano, maisha ya wokovu ni ya vita kabisa, na silaha yetu kubwa katika hiyo vita ni neno la Mungu. Biblia inasema hivi kwenye Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikupe mfano wa Yoshua mwana wa Nuni alipokabidhiwa kundi la wana wa Israeli ili aweze kulifikisha katika nchi ya ahadi. Sasa alipewa maagizo na Mungu, tunafahamu hivyo, na tunaweza tukasoma kitu ambacho aliambiwa. Aliambiwa kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Unaona? Sasa baada ya kufuata hayo masharti, Yoshua alikuja kuwa na mafanikio sana, na ni kwa ushindi mno. Tumesoma kwamba alivuka maji ya mto Yordan, tunafahamu hivyo, na pia aliangusha ukuta wa Jeriko na kuiteka miji yote ng'ambo ya Yordan. Hatimaye Yoshua pia alikuja kuzungumza baada ya hayo yote, akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana Mungu wetu, ninyi chagueni hii leo mtakayemtumikia. Kwa maana ameiona siri ya ushindi alionao utokanao na neno kukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu likikaa ndani yako, utaishi maisha ya wokovu kwa ushindi siku zote, na pia utaishi maisha ya wokovu bila hata kutetereka na kutikisika, kwa sababu utaishi maisha ya wokovu bila kuyumba na kuzimia moyo. Na baada ya hayo yote utaurithi ule uzima wa milele ambao ndo ahadi ambayo tunaishindania. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefahamu neno la Mungu ikiwa ni pointi yetu ya kwanza, lakini pointi yetu ya pili tunaendelea kujifunza madhabahuni hapa. Pointi yetu ya pili ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Unajua, ili kuishi maisha ya ushindi na maisha ya wokovu pia tunahitaji sana msaada wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema hivi kwenye Wagalatia 5:16, neno la Mungu linasema, enendeni kwa Roho wala hutazitimiza kamwe tamaa za mwili. Ukiendelea kusoma, Biblia inasema kwamba kwa maana mwili hutamani ukishindana na Roho, hata hamwezi kufanya mnayoyataka, lakini mkiongozwa na Roho Mtakatifu hampo chini ya sheria tena. Ukisoma Yohana 14:25, Roho Mtakatifu anatufundisha na kutukumbusha kuenenda sawasawa na neno la Mungu. Unaona, unapaswa kulisoma neno kila mara, kuliweka ndani yako neno na kulitenda neno. Roho Mtakatifu ni mwalimu, anakufundisha neno, ni msaidizi, anakusaidia kuliweka ndani ya moyo wako na anakukumbusha pia kuenenda sawasawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mzuri ni Petro Simoni, mwanafunzi wa Yesu. Alikosa kuwa na ujasiri kuenenda na kukiri wokovu, hata akamkana Yesu mara tatu. Tunafahamu hii. Lakini alipokuwa pamoja na kanisa la kwanza pale gorofani Jerusalem, Roho Mtakatifu alishuka na kuwajaza wote wakanena kwa lugha nyingine. Petro alipata ujasiri mkubwa sana na akahubiri Na kumkiri pamoja na kumshuhudia Yesu Kristo mbele ya Wayahudi maelfu, na wakabatizwa hapo watu takriban wanaume 3,000. Unaona nguvu ya Roho Mtakatifu vile ambavyo inakwenda kusaidia, inakupa ujasiri ndani yako. Kwa hiyo jambo la kwanza tumefahamu ni neno la Mungu, jambo la pili ni Roho Mtakatifu, jambo la tatu ni maombi. Maombi ni silaha nzito sana, na ili tuwe na ushindi katika maisha yetu ya wokovu, maombi ni kitu muhimu sana. Maombi hupenya pasipopenyeka silaha yoyote ile. Maombi ni silaha katika ulimwengu wa kiroho. Unajua shetani anapambana nasi kila saa ili sisi tushindwe kuishi maisha ya wokovu. Biblia inasema kwenye Mathayo 25 mstari wa 41, kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni, roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Lakini pia Waefeso sura ya 6 mstari wa 18, neno la Mungu linasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika roho, mkikesha katika jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Maombi yanatuweka katika uwepo wa Mungu, yanatufanya tuishi tukiwa tumekaa na Mungu wakati wote. Katika maisha ya wokovu, maombi yanatufanya tuzidi kukaa katika ulimwengu wa roho na kuishi kiroho pia. Na ndio maana Bwana Yesu alitusihi sana kukesha na kuomba. Paulo naye alisema hili jambo kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Alisema ombeni bila kukoma, dumuni katika maombi. Pia tunaambiwa kwenye Wakolosai 4:2. Kuna vitu tunasisitiziwa sana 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 ili tuweze kudumu katika wokovu. Sasa kutokana na maombi, Mungu ametuahidi mambo mengi sana mazuri. Unaweza ukapata muda wa kusoma kitabu cha Mathayo 7:7 mpaka 11, lakini pia Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8, pamoja na kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 23 mpaka 27. Hakikisha unatenga muda wa kufahamu yaliyomo kwenye hiyo mistari ambayo nimekutajia. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31, neno la Mungu linasema hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Unaona? Lakini pia Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 15, Biblia pia inatukumbusha hapa, inasema huu ndio ujasiri tulionao tukiomba kitu chochote katika mapenzi yake atusikia. Kama tunajua atusikia, basi tunazo zile haja tumuombazo. Huyo ni Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 13. Hilo ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne ni kusanyiko ama kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuwe na ushindi katika maisha ya wokovu, ni muhimu sana kuwa washirika. Neno la Mungu linasema kwenye Mathayo 18:20, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Bwana Yesu alipowatuma wanafunzi wake kwenda kuhubiri Injili, aliwapanga wawili wawili na sio mmoja mmoja. Biblia inasema kwenye Luka Mtakatifu 10 mstari wa kwanza mpaka wa pili, neno la Mungu linasema basi baada ya hayo Bwana Yesu aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili waende kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Unaona? Sasa kama isingekuwa ni umuhimu wa ushirika, Bwana Yesu asingewatuma wawili wawili, kwa maana anasema mavuno ni mengi na watendakazi ni wachache. Aliwatuma wawili wawili kwa sababu kila walipo wawili watatu au shirika kwa jina lake, na Mungu yupo mahali hapo. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anatuambia kwenye Waebrania 10:24 mpaka 25, anatuambia kwamba tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Lakini pia ukisoma Yakobo 5:16, Biblia inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Neno la Mungu linazidi kuweka bayana umuhimu wa ushirika katika maisha yetu ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona tena ni katika makusanyiko, mfano kusanyiko la Yerusalemu walipoomba kwa bidii ndipo Roho Mtakatifu alishuka. Wanafunzi na kanisa la kwanza pia wakaanza kunena kwa lugha mbalimbali. Mungu alishuka kwa nguvu kubwa sana. Kuwepo katika ushirika kwa jina la Mungu kuna kufanya kukaa katika uwepo wa Mungu, maana anakuwepo mahali hapo. Yaani Mungu anakuwepo mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani tupate nafasi ya kuendelea, lakini kwa sasa tuishie hapa. Tumefahamu namna ya kudumu katika wokovu, lakini kwa ujumla zaidi maisha ya wokovu ambayo yatakusaidia wewe ambaye umeokoka muda mrefu, haijalishi ni muda gani umeokoka, lakini pia yana uwezo wa kukusaidia wewe ambaye ni mwongofu mpya, umeokoka hivi karibuni, na hata kama haujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Somo hili linakufaa sana na limekufaa. Natumai umejifunza kitu na unaweza ukafanya maamuzi sahihi ya kumruhusu Yesu aingie maishani mwako. Kama ni hivyo, unaweza ukanitumia message ama ukanipigia simu kwa nambari ambayo inaonekana hapo, na Mungu wa mbinguni ataniongoza kukuelekeza kitu ambacho unatakiwa ukifuate. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia na mimi naitwa Innocent Mashauri. Umebarikiwa na Bwana Yesu.
Yesu kwetu ni rafiki,